Auawa huku mkewe akijeruhiwa katika eneo la Kiwanja Ndege, kaunti ya Kakamega na kundi la watu wasiojulikana. Kulingana na mkewe marehemu, alielezea kuwa watu waliomvamia huenda ni jamaa zao, kwani kulikuwa na mzozo katika ukataji na uuzaji wa miti katika shamba la kifamilia.
Hali ya simanzi imetanda katika boma hili eneo la Kiwanja Ndege, Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Mwanamke huyu anauguza majeraha mabaya akilia kifo cha kuhuzunisha cha mumewe baada ya kundi kisichojulikana kuwashambulia kikatili nyumbani kwao. Catherine Matirani, mkewe marehemu, anaeleza tukio la kusikitisha ambapo kundi cha watu 10 walivamia makazi yao na kumuua kikatili mumewe alipokuwa nje akijishughulisha.
Alafu bwanangu bila alikuja kujisaidia nje, mimi nilikuwa nimeenda jikoni, aliniita tu kuja na kufa. Watu wamenishambulia na panga. Mimi niliona tu tochi kimulika, watu wanamulika tochi, ilikuwa tu tochi moja, na watu wanatuma tu panga, wanakata yeye. Akatoka hapo akakimbia mbio mpaka huko, akapita kwangu. Vile niliitanisha wezi, wakakuja wakanikata pia mimi na panga kwa macho, nisiitanishe mwizi. Wakasema ni nyamaza kabisa ama wanimalize.
Kulingana na Matirani na wakazi wenzake, shaka inaelekezwa kwa jamaa zao kama waanzishaji wa shambulio hilo la kinyama. Inadaiwa marehemu alikuwa amehusika katika mzozo na jamaa hao kufuatia kukata na kuuza miti kadhaa kwa jirani, yote hayo yakifanywa bila ushirikiano wao.
Amekufa hajamaliza siku 14 na miti zilikatwa hapa zote kutoka hapa juu mpaka hapo chini kwa mto, na hakuna na bwanangu hajapokea chochote, hata mimi sikupokea chochote. Na hizo kuni ziliuzwa ati tuliipa lori moja. Vile wali assistant chief alisema tupeane 15,000. Bwanangu aliitikia akampea 15,000, alipea huyo mtu 15,000.
Wakati niliweza kufuatilia hiyo maneno sana, nikasikia rafiki yangu mwenye anaitwa Alsha, tunamuita Al-Shabab, amekatakatwa, anatoka damu.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kakamega ukisubiri uchunguzi wa mwili ili kubaini chanzo cha kifo. Kwa wakati huo huo, maafisa wa polisi wa eneo hilo wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hili la kinyama kwa matumaini ya kuwakamata wahusika na kuwapeleka mbele ya sheria. Martin Macharia, Look Up TV.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo hii leo amedokeza